Na uzuri hapa serikali imetuandalia party hapa.
Ah.
Kuna party kesho shekhe. Umeona orodha ile ndefu kina Mario, kina Paten, wote.
Wote
Ah.
Kwa hiyo kuna party, yani mfano ukiwahi kuna party unafurahi, alafu unaingia uwanjani. Mechi ikiisha sasa hapa ndo kuna mtego hapa.
mpaka asubuhi.
Mechi tukishinda ni mpaka asubuhi.
Na tunashinda.
Tunaambia wachezaji hapa kwa tunataka tukeshe.
Eh.
Yaani moja ya sababu nyingine ni kwamba
Na wewe utakesha.
kaka, mbona kama unanikabia juu? Sema tutakesha ili ruksa itoe kwa wote.
Wewe yako ni changa zaidi.
Basi tuje nao.
Ah ah. Usiende na maji mtoni.
Waandishi kipande geuzieni kamera hapa. Sije kaonekana. Nikarudi nyumbani ukasikia mume wangu na marafiki wa ajabu. Wala tunawaomba sana Watanzania, tiketi kwa mujibu wa taratibu zilizopewa kwa wote mtakaokuja uwanjani, tutaingia uwanjani wote siku ya kesho. Kwa mapema tuvae jezi zetu. Shinda mechi hii na kufuzu robo fainali, tutashinda mechi hii kwa kuweka rekodi ya magoli mengi kuwafunga Morocco. Tunayo timu nzuri ambayo imesheheni ubora, uzoefu na tuna benchi la ufundi ambalo limekamilika. Una Hemedi Morocco, una Juma Mgunda, una Jamhuri Kihwelo. Ukizungumza uwezo, ukongwe, fitina hapo zimeenea kwenye benchi hapo. Si ndio? Yaani benchi limekamilika. Morocco wanatuwezea wapi? Yaani tuna wataalamu pale kwenye benchi wamekamilika wote, ambao wanaweza kujenga morali, wanaweza kujenga hamasa kwa timu na wanaweza kutoa mipango mizuri ya kiufundi tukapata matokeo mazuri.
Na ukiangalia hii benchi la ufundi limekamilika.
Hofu inatoka wapi?
Julio alikuwa beki.
Yes.
Kwa maana yake anazungumza vizuri na Baka na Job namna gani ya kudefend pale.
Na kina Baka na Jobu.
Na wamefanya kazi vizuri. Mechi 4 goli 1.
Sisi tumeruhusu goli moja tu, eh? Yes.
Goli 1. Haya. Mgunda alikuwa striker.
Striker.
Kwa hiyo anapokaa kuzungumza na Mzize na ule mstari wa mbele ule, wanaelewana vizuri kweli kweli.
Nado. Sahihi.
Imetusaidia pakubwa. Tuendelee.
Sana, eh? Kwa hiyo hapo hujui Morocco alikuwa nafasi gani?
Ndio kwa sijui. Sijui. Alikuwa nafasi gani?
Sijui.
Moja moja.
Benchi letu limesheheni ubora. Maana yake tunao walimu wanaweza kutuvusha sisi siku ya kesho tukapata matokeo mazuri. Eneo pekee ambalo lilibakia kama taifa ni majukwani peke yake. Ndio eneo pekee ambalo lilibakia lina simanzi simanzi, lina unyonge unyonge hivi, majukwani peke yake. Sasa hiyo linatuhusu sisi, halimuhusu tena Baka, halimuhusu Jobu, halimuhusu Mzize. Huo unyonge unatuhusu sisi, na hata maneno maneno sisi ndo sababu tumekubali wenyewe kusemwa, kwa sababu hatuendi kusupport timu yetu. Sasa tukubaliane jamani wa Tanzania, kama tulivyokubaliana kwamba hii tumo, basi kesho tukaionyeshe Afrika na dunia kwa ujumla kwamba Tanzania sio wanyonge kwenye swala la football. Tunatamani ikifika saa 10 jioni kote hapa nje patapike jezi za Tanzania, watu waanze kutiririka kwa wingi kuingia ndani, watu waanze kujaa. Ikifika saa 12 mageti yamefungwa, kwamba uwanja tayari umejaa, hamna sehemu ya kukaa, kumejaa. 12. Maana kesho ni Ijumaa, kutoka tu kazini wewe njoo moja kwa moja. Na uzuri
Ambacho timu inahitaji, tumefanya kila kitu ambacho mechi ya kesho inahitaji. Kilichobakia sasa hivi ni kila mmoja atimize wajibu wake popote alipo. Wachezaji wameshatuambia wamejiandaa, wako tayari na benchi lao la ufundi, na sisi Watanzania tuje tutimize wajibu wetu. Tungetaka uwanja uwe wa watu 2000, tungejenga uwanja wa watu 2000. Tumejenga uwanja wa watu 60,000 kwa sababu tunajua Watanzania wapo wengi. Kwa hiyo na sisi tuje tutimize wajibu wetu, na mimi nataka niwahakikishie moto ni huu huu kwenye mechi kesho, kwenye nusu fainali na kwenye fainali, Na kwenye mashindano mengine yoyote ya kimataifa yatakayokuja, mwendo ni huu huu. Na Mheshimiwa Rais anawashukuru sana waandishi wa habari, anawashukuru sana wasemaji kwa kazi mlioifanya, wahamasishaji wote anawashukuru sana.
Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama. Mama, mama huyo, mama. Mama mitano tena.
Na ndio maana ameamua kumtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu aje kesho kumwakilisha kwenye mechi ya robo fainali. Tutakuwa naye na